Kwa miaka mingi benki yetu ya CRDB imekuwa ikitambua sekta ya habari kama moja kati ya wadau wakuu na waandaji wakubwa wa benki yetu. Nadhani wengi mmesikia mwanzo akiongea mwenyekiti wa habari tulikotoka kama benki ya CRDB. Lakini tunafahamu tulikofika na hayo tunayofanya yasingeweza kuwafikia wengi kama nyinyi katika tasnia hii msingeweza kuhabarisha wananchi. Tunatambua kuwa chapa imara na mafanikio mengi mengi ambayo benki imeyapata toka kuanzishwa kwake mwaka 96 kunatokana na mchango mkubwa wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na wadau wote wa sekta ya habari. Safari yetu ya mafanikio imekuwa ni safari ya bega kwa bega na vyombo vya habari, waandishi wa habari. Mmekuwa mkitusaidia si tu kutoa habari bali kutoa elimu ya fedha ya huduma zitolewazo na benki yetu ya CRDB. Pia mmejitahidi sana kuwaelimisha wateja wetu pale tunapotoa huduma mpya za upande wa huduma za kifedha, na hata tunapoenda na teknolojia ya kisasa mmekuwa karibu kuhabarisha jamii katika huduma hizi za kifedha. Ni katika mahusiano hayo na ushirikiano huu tunajenga familia kubwa ya benki ya CRDB ambayo vyombo vya habari na waandishi wa habari sio tu wamekuwa washiriki bali pia wamekuwa wateja wetu wazuri na wengine ni wawekezaji katika benki yetu ya CRDB. Kwa maana nyingine, nyinyi vile vile ni mabosi wetu kwa sababu mmewekeza katika benki yetu kwa kununua hisa. Wapo wengi waliowekeza, lakini namkumbuka mzee wangu Salim Bonde ambaye hajawahi kukosa mkutano mkuu wa wanahisa. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni wetu, benki ya CRDB ambayo siku ya leo CRDB Bank Media Day 2024 ni ithibati ya ahadi yetu isiyoyumba ya kuunga mkono sekta ya habari nchini. Kama ilivyokuwa kwa mwaka jana, mwaka wa kwanza, mwaka huu pia tumeandaa mada nzuri ambazo nina imani zinakwenda kusaidia kuongeza ujuzi na uelewa mkubwa hususan katika uandaaji wa taarifa, vipindi vya biashara na fedha, na hasa hasa katika sekta ya fedha, swala zima la ujumuishi wa huduma za kifedha. Kwa upande wa wanafunzi na waandishi wa habari wanaochipukia mwaka huu, tumeandalia jambo litakalowasaidia kuwajenga na kuwakuza kuwa waandishi nguli wa habari za biashara, fedha na uchumi kama ilivyo kwa wakina Abdieli Elinaza, Samueli Kamdaya, Mnaku Mbani, Salome Kitomari na wengine wengi ambao siwataja. Kwenye mada tutakwenda kujadili, na hii ndio mada yenyewe, jukumu la vyombo vya habari katika kuchochea uchumi wa fedha, tukiangazia ripoti ya Finscope ya mwaka 2023. Hii ni mada mtambuka pamoja na ripoti kuonyesha ukuaji wa ujumuishi wa fedha kufikia asilimia 76. Kwa upande wa sekta ya benki, utafiti unaonyesha ni asilimia 22 tu watu ndio wanaotumia huduma za kibenki. Ukiangalia kwenye tafiti inavyoonyesha, ujumuishi umefika asilimia 76. Lakini naomba tupongeze wadau wenzetu katika sekta ya fedha na hasa mitandao ya simu imesaidia sana. Lakini ukiangaza katika upande wa banking sector, ambao kuna benki nyingi zaidi ya 46 hapa nchini, bado ujumuishi wa fedha uko chini asilimia 22. Inamaanisha wako wengi wenzetu ambao wanatumia mifumo isiyo rasmi na wengine wana benki zao nyumbani ambao ni mito, michago, chini ya godoro, wako wengi.
Niseme tu kwamba waandishi mna changamoto kubwa sana katika zile kazi kuu. Kuna zile kazi tunasema kuelimisha, kuhabarisha na kufurahisha au kutoa burudani.
Lakini tasnia imekuwa na siku hizi tunasema kwamba hata ushawishi ni kazi muhimu na kubwa ya vyombo vya habari. Ni wazi kabisa katika eneo hili la ushawishi, hapa tunapozungumzia masuala kama ya fedha, vyombo vya habari kwa kweli vina kazi kubwa sana ya kufanya. Tunahitaji kuwa na jamii inayojitambua, jamii inayojua kwamba kuna mambo muhimu ya kufuata, ya kufanyia kazi ili mtu upate mafanikio. Kwamba unaweza ukawa unapata fedha, mtu A anapata sawa na mtu B, lakini baada ya miaka 5 wakawa wametofautiana sana. Nimshukuru sana mwasilishaji mmoja, dada Fenesi Sichwale, ameeleza vizuri sana kuhusu mambo ya personal financing. Ni vitu muhimu kwa mwandishi wa habari yeyote, na hasa ukizingatia kwamba hii ni moja ya sekta ambazo inaruhusu sana ufanye kama ambazo mzee Ndimara amekuwa akifanya, kwamba unatoka kwenye ajira iliyozoeleka alafu unafanya mwenyewe. Ukiwa unafanya namna hiyo, ni lazima pia uwe na nidhamu sana katika kuangalia mambo yako ya fedha. Vinginevyo utakuwa ni mtu wa kupata fedha na kufurahi sana mwisho wa wiki, alafu Jumatatu unaanza uko chini kabisa, alafu unafurahi sana ukifika mwisho wa mwaka unafurahi kupita kiasi, lakini kuna siku moja utaamka asubuhi uwezi tena kwenda kazini ukafanya kwa nguvu kiasi kile, alafu mambo yakawa si mazuri sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru, tumewasikia mambo mengi hapa, tumejifunza mambo mengi, na pale ambapo sisi kama serikali tutakuwa tuna mchango wa kuweka, nipende tu kuahidi kwamba tutalifanya hilo. Mojawapo ambao limetajwa mwanzoni na wawasilishaji wa mwanzo, akiwepo mwakilishi wa MISA Tan, kiongozi wa MISA Tan hapa Tanzania, ni kwamba kuna haja ya kuangalia sana mitaala yetu. Na nishukuru kwamba chuo kikuu wameanza kuangalia mtaala ambavyo utakuwa. Tuna vyuo vingi vya uandishi wa habari na vimekuwa vikibadilika. Zamani ilikuwa si rahisi sana vyuo vya habari kufundisha haya mambo na hayakuwepo pengine utaalamu wa mwandishi wa habari kutumia tehama kwenye kufanya kazi zake kwa kiwango tunachokiona sasa. Sasa mambo yamebadilika sana na yameleta changamoto mpya katika sekta nzima ya habari, kiasi kwamba vile vyombo vilivyokuwa vimezoeleka sasa vinataka kama kufa, kwa sababu kuna aina mpya ya uandishi imeingia. Sasa kuingia kwa aina hii mpya, hiyo ni fursa katika sekta ya habari na katika taaluma ya habari kuwasaidia Watanzania na jamii yetu katika masuala ya fedha.
Mada itakayojadiliwa leo katika semina hii itaongozwa na wahariri, wabobezi na wataalamu wa masuala ya fedha na benki. Kwenye jopo hili tutakuwa na kaka yetu Eric Masinda. Yeye ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Kuendeleza Huduma za Fedha Tanzania, yani FSDT. Yeye ameongozana na Dr. Egbert Mkoko. Yeye ni mhadhiri wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunayo zaidi ya matawi 260 huku thamani ya mali yake ikizidi shilingi trilioni 13, hivyo kuifanya benki hii kuwa ni benki kubwa zaidi katika nchi yetu. Mbali na mafanikio hayo ya ndani ya nchi, lakini benki hii ni benki ya kipekee na ya kwanza ya Kitanzania kuvuka mipaka na kuwekeza nje ya nchi, ambapo sasa hivi tuko nchini Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukipeperusha bendera ya nchi yetu. Sambamba na hilo, benki yetu ina kampuni tanzu nyingine ndani ya nchi, ambapo tuna kampuni ya bima ya CRDB Insurance, na kama huna bima, lakini pia tunayo CRDB Bank Foundation ambayo mada ya leo inahusu ujumuishi wa huduma za kifedha ni jukumu lake kuu, na tayari wengi wenu mmeshaisikia programu maalum ya Imbeju. Lakini pamoja na mafanikio hayo ya ndani na nje ya nchi, napenda pia kugusia mafanikio ambayo ni ya kihistoria katika nchi yetu. Kwa mfano, kati ya mafanikio yetu ni kuidhinishwa na Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Mazingira.